Kuna watu walikuwa wanasema amekuwa abducted, wase wengine wanasema amekuwa arrested. Of course Salasya aliend up amedeclare that he's going to run for president. So mnafeel Salasya anaweza kuwa abducted ama arrested?
Enemies, kama kuna enemies wake maybe wamekosania tu huko mtaa.
Yeah.
Ni mtaa level.
Si national, amfikiri Salasya is giving Ruto sleepless nights.
Maybe
Yeah, ezi.
Z. I can say that with no fear of contradiction.
Apati Ruto sleepless nights? Yeah.
Z. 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 'Cause hiyo raya unajua ni clown fulani tu.
Yeah.
You nini time ya maandamano alikuwa nakaa chini hapa kwa streets na sando hata akwangi serious hiyo raya.
Yeah.
Jioni atatuwekea, ataenda live TikTok akikata waba akiwa kwa keja yake.
Live.
So I don't think akona anything ati any serious intentions. Let me say that.
Yes.
Hana that serious intentions akuwa a leader of this country, of which he is within his rights, but sijaisikia msee, sijaiona rende ya Salasya.
Ana rende, ana rende.
Sijaiona rende ya ati, ni aje ati I think more people nani, if Salasya nani, more people would be more interested kusikiza Morara na
Ah, zi.
Yes.
presidential bid yake then wasare Salasya at the moment.
'Cause ilikuwa hiyo, I think nani alikuwa amepost Mumias East MP Peter Salasya reportedly ambushed by heavily armed men who trailed him on his way from Isiolo to Nanyuki. So hivyo ndio Cyprian Nyakundi alikuwa ameandika juu yake. So hii raya, kuna watu wanasema imekuwa abducted, alafu sasa sijui hii nini, kuna video alikuwa ameshare hapa. I don't know if the video is supposed to be a dashboard ya sijui nini. I don't know what's happening here. But so nyi mnaona hii raya izikuwa si worth, si threat kwa Samoei.
Ah, zi, zi, zi. Zi, huyu anataka kuwa kingpin wa Western. Amenotice kuna gap.
Yeah.
Because nimenotice peke yake. Wako wengi, natembea pia.
Khalwale.
Khalwale wameanza kunini, Eugene Wamalwa, wamenotice kuna gap. Na Salasya since ni mtu madrama, anataka kutembea Kenya mzima ndiye akirudi huko Western. Zile za, mliona vile Mombasa walinikaribisha. Alafu sasa hapa mnaona ni kama mimi siko serious na maneno. Because naona hizi zake ni za ovyo. Wewe unataka kuniambia kuna raia Isiolo inangoja kusikiza Salasya? Kusema tu kweli.
Hata mjui.
Kama Ruto alishindwa kubonga Isiolo.
Yenyewe Isiolo kalininigi.
Kalinuka.
Kalimchekia mbaya sana.
Ende mpaka mayouth wakakuwa arrested, sio? Yuko ile time mayouth kulikuwa na ile sweep ya mayouth usiku.
Yeah, kulikuwa na sweep usiku.
Yeah. Wewe kijana wewe. Wewe kijana wewe.
Alija.
But sasa raya kaa Salasya tuseme tuichukue seriously alafu irun for president. Unaiona mnaichukua seriously? Because kazi inafanya kazi. One thing ile naweza ipatia credit, like huko Uluyani, like hiyo constituency yake.
Yes. Kuna college amejenga, si ndio?
Alafu pia I think karibu alikuwa anasema karibu kila chuo iko na bus size every secondary school courtesy of CDF.
Ni KMTC.
Anafanya job you guy. Anafanya job, lakini unajua kuna watu wenye hawafai kutoka MP.
Well.
Hata hafai kuenda governor. Because mimi ni mtu mfollow TikTok.
Yes.
Na mimi ni mtu najua vako zake. Hii ni raya isiyo ya kawaida, you guy.
Yeah.
Because once amemaliza hizi drama, waga anafikiria tu ngono na TE. Because akianza kuenda live, anaanza sasa wale wanasema sina pipi, unaniambia pipi kitu kanisa nipatie pipi. Unashinda hizi ni vitu gani raya inaongea kwa mtandao.
Mara ndio huyo kona beef na Huda, sijui juu ya
Yeah.
Ashaanza kutafuta Huda, anawatafutaga wote.
date.
Anaendaga live, unaona akikata maji, anaanzaga kuona madem akina
Yeah, akina Vera Sidika. Yeah.
Anaanzaga kuona madem nini. Mpaka huyu in fact juzi alikuwa na nini huyu baby mama wa Mlamo mwenye wali semekana walitemana. Sira, Raila alikuwa, sasa itakuwa namna gani hatunaacha mtu kama huyu mrembo namna hii?
Ruth K.
Huyu mimi niko tayari kuchukua niendelee. Sasa watu wakaanza kumwambia ndugu, huyu ni bibi ya mtu.
Oh.
Jota time ya debate walikuwa na count wakivote either yes or no, For the finance bill.
Yes.
Sio raia ilikuwa ina go live tu.
Alikuwa live. In fact hata Weta alimwambia.
Kimeumana, kimeumana, kimeumana.
Nakumbuka kibonga jua hiyo story za
Kimeumana, watu yangu. Sipia weta akasema there are people who are streaming.
Ala, Zi, ni Ichung'wah ndiye alisnitch.
Lishungo.
Ichung'wah alisnitch. Akasema as we are debating, there are people on the back who are streaming these proceedings.
Yeah.
But if it's someone who can, if he just needs to, unajua anaweza amua, unajua hii yote unajua inakuanga na act.
Yes.
Niko sure mkikaa chini ama akienda akikaa chini na board yake ya CDF, I'm sure aongeangi hivyo. So this hii ni image yenye amecreate, na ile image yenye tumecreatia sisi ndo tunamchukua nayo. So if he wants Kenyans to take him serious, a create a serious nini. Anaweza kuwa na, unajua pia Obama is a funny guy, eh? Ni raia waga witty with his words, but also serious at the same time, presidential.
Yes.
So kama anataka ku go for the top job, there's some things he should tone down.
Yeah.
Kama we don't want to see you party partying nini. Yes, it's good for social media for some certain age nini, but unataka kucheki nini ati huku UN summit mambo imechemka, oi, tunafanya nini?
Yeah, najua hiyo nini.
Tunafanyaje?
Ako UN jo, eh?
Nakwambia
Ako Security Council, huku Hong Kong
Alafu mnajua hiyo live yake ya bunge niliona. Alikuwa juu nikaa kwa chini ya kiti juu. Si unajua hizo viti vile zoaga nini. And then Ichung'wa, unajua pia Ichung'wa simlike.
Yeah.
Lakini kuna treatment ingine. You guy, nyinyi ni honorable members. Ati Ichung'wa lazima leo aone. Sasa wewe unaongea huko, mtu ako live anakusomea kwa TikTok.
Hiyo raya ni nini? But talking of CDF, one thing lazima nimpatie credit for is huo msee anajua
Yeah. Manage a constituency.
kumanage CDF. 'Cause kuna raya fulani, inakuwa ile raya iko inasema ati kuguza CDF ni kama kuingiza kidole kwa matako. Nikumbuka?
Well, waloke.
Yeah. So wacha tusikize hiyo Waluke alafu tujiulize tu swali moja juu ya
Waloke.
Yes.
raya.
Mambo ya CDF nikimalizia, hatutakubali CDF ati iondolewe. Na baba kama anataka heshima zake, baba kama anataka heshima zake, tunaheshimu yeye sana, Raila Amolo Odinga. Akishika kwa vile anaendelea kushika CDF hivi hivi, ni kama anaingiza sisi kidole kwa matako.
Wasikia hiyo?
You guys, true.
Ni kaa raya inatandikwa finga kwa matako.
Yeah. Yeah.
'Cause hizi raya CDF waga ni corruption opportunity yazo.
Yeah. Yes.
See?
Like most of the money inakuwaga misappropriated.
Yeah.
So hizi raya haziwezi kubali CDF itoke. Najua.
Alafu hapo most of the nini staff wenye wana manage that hiyo do ya constituency wakuanga family members. Yeah. Yeah, so ukiguza, of course, so unapata an MP ya hizo committee, unapata raya mob sana ni mabeshte wake, mabusinessmen mabeshte wake.
Ni watu wanajuana, watu wanajuana. Ah. Juu unajua kuna committee. Wase walikuwa wanamkampainia.
So unapata wanalipwa 80 nini, kama ukilipwa tuseme you're on like 150, ka 30 ni kake raya kama ngapi hivi. So at the end of the day, yeah.
Oh, 'cause vile umesema hivyo umeniremind hiyo story ingine John nilisikia juu ya Rigathi Gachagua jo. Poleni John arudisha kwa Rigathi Gachagua.
Wamunyoshi.
So vile Wamunyoro alikama akakuwa deputy president, sikia ni kile ati raya ilidujo. But hizi ni allegations. So allegedly hii raya ilienda ikatafuta jina za wadosi wake wote. Afu ikaangalia salary structure zao. So kwa mabiashara zake. So anaangalia salary structure yako. So kama salary yako inakuwaga 100K, anaandika jina yako kwa gava hiyo 100K yako. So hii raya unaiwakia kwa hoteli but unapataga check ya gava. So hii kaikulipagi.
Oh.
Yeah, sikia hiyo scheme. Yeah.
You guy, kumbe do yako iko, si ndio?
So unapata tu check yako but auguzi do yako iko
Eh.
Yeah.
kila mwezi ya gava.
From the government. We ni government employee.
Lakini yeah, so
Unalipa kutoka kwa hii ofisi ya deputy president. Eh.
yes, unakuwa vile walichuja kila mtu. Unakuwa haikuwa ina make sense vile like ira ilikuwa ilichujwa, kila mtu ana ofisi yake alichujwa.
Mm. Mm.
Because raya mob zilikuwa ni maghost worker jo. Raya iko huko inawaka kwa hizo hoteli zake but inapata ati salo ya gava.
Oh. Mm.
Ira iko ni raya isiyo ya kawaida jo.
You guy, kwa hivyo ni impunity galore.
Ni impunity.
Eh, Wamunyoro.
If that was happening hapa chini, you guy.
Yeah.
Na opposite Harambee House.
Yeah, lazima ikuwe ni vitu za ajabu.
Opposite Harambee House. Hata nimeona watu wanazusha sababu ya hiyo budget ya State House tena, you guy, renovations, you guy.
Yeah. Yeah, ilikuwa ni 10 billion.
Kameanza kunuka tena.
Ni 2.3.
2.3 billion.
Eh.
Hii wasana confuse. Si State House, ni office. State House ilisha-approviwa na ika happen. History ya State House wasana make mistake. Hii budget mpya si ya State House.
Mm.
Budget ya State House ilikuwa last year.
Sindio? I think State House ilikuwa repaired na sijui 2 billion last year.
The structure is the house itself.
Hii sasa ni ya ofisi.
Ile roof.
Wewe ushaipitaka pale Harambee House, ukaangalia Harambee House, what sort of repairs can you do at Harambee House za 2 billion?
You guy, acha nikupatia hiyo.
Okay, maybe interior.
You guy,
Na hiyo interior unadu nini huko ndani?
uliona vile Murkomen alipata CS? Ulichekigi? The first thing I'll do ni kuchange furniture. Unajua alileta furniture gani? Zile wasiweka kwa keja. Ushaona zile seats za hao? Alitoa seats za wafia akaweka seats za hao jo.
Yeah.
Mpaka wase walikuwa wanamwambia hizi ni gani jo?
Hizi raha hazikuwagi serious jo.
Hazikuwagi serious. And then zinakuwa zimewekwa hizo ma wooden floors. So je zile za kikoloni style. Dungwa ma tiles hazijua anaweza slide huko hivyo.
Matiles za bafu.
Za bafu.
Ama butcher.
Ati, yeah, ati hapa Wakenya huoshwa, eh?
Eh.
Hey.
Yeah, tunaendelea kuoshwa tu.
So I think ni interior.
Slippery floor.
Yes.
Ukiangalia vile hizi raya zinapenda hizo flashy nini nini, unaweza pata ni interior, but bado hiyo do ni mob kwa interior.
Yeah, bado ni mob sana.
Juu kama tuseme wow, nini nani ataenda kuinspect ati hizi tiles zimewekwa mpya? Unajua?
Alafu utapata
Ushaipata ati kuna oversight committee set to kuangalia ati whatever fittings were done kama ni interior. Unajua that's why how they make money. Kama sijui tulieka kila floor na hii furniture, unajua huwezi enda because everything is new in those offices. You wouldn't notice if they brought in other stuff.
Yes.
So uko like, oh, unajua sasa hii, unajua tulitoa, this is the finest wood tuliletewa sijui na
But
Ama inapigwa sandpaper na inapakwa nini?
milioni ngapi guy na inapakwa furnish.
Huh? Huh.
So there's a lot of money in that procurement process na vitu kama hizo.
But kitu sad. Kitu sad ni hii time yote inasemekana hivi. Mmekuwa ukicheki sijui education budget imekatwa. Mko mkicheki hizo? Like wamekata budget places mob sana. So unashindwa, lakini budget ya kuripea ofisi iko. Nacheki budget ya chai iko.
Yeah, si hata yeah, iko. Si juzi wamekata pia budget ya burns unit, eh? Eh, ni Kenyatta, eh.
Oh, ukichomeka shauri yako.
Yeah. You guys, that's health, you guy. You guy wanachoma sisi ati the fact that sisi ndio tunachomanga watu.
Hey, you guy.
Yeah. Yenyewe.
Hey, you guy hawajali jo.
Eh.
Watakata mpaka budget ya Mathare Mental, you guy. Ukifia tu umefia tu forever. Unapata tunaandamana tukisema, unajua kijana wetu ile kitu Ruto anatupitisha. Yeye angekuwa amepona. Juu unajua pia depression treatiwa huko.
Yes. Unapatiwa tu dawa at least tunakutuliza.
Depression unapeleka oi, unagarada hiyo. Unapeleka kwa mental mtu wangu.
Yeah.
Hata depression yenye, unajua depression ni kaa pia ugonjwa wa akili.
Yes.
Yeah. So you guy tunahofia sana wasiguze hiyo area. Because unajua there is a slum nearby, you guy. Na kakinuka hizo raia waga zinaingia tu kwa slum.
Wala.
You guy, silikwambia, nishakupatia story ile raya. Mother, unajua mimi sikuwa najuanga I was born next to a mental hospital. Mimi nilikuwa nafikiria tu nimezaliwa maisha ya kifahari. Kuna time mother ashapata tukisikiza raya fulani.
Eh.
Wa mother ndio alijua haiko sawa, alikuwa ameepa mental. Because zile vitu alikuwa anasema zilikuwa zi make sense. Zile za Biwott, nilimwambia wewe cheza na mimi. Unajua hiyo time kutaja jina Biwott ilikuwa watu wanaanza kukucheki. Wala hiyo jina ilikuwa itaji ovyo.
Hairusharushwi.
Ira iko nene.
Reiko, niliwaambia Daniel Moi, nikamwambia play with me again.
Eh.
Hii Kenya tu yetu sisi wote. So mother wakakaa wakasema hayuko sawa huyo. Acheni kusikiza.
Raiko imechizi.
Kidogo kidogo you guy.
Eh, eh.
Ni kamba kurudi. So
Just,
Na hiyo waga serious. Hiyo kufunga hizi raya na kamba jo.
you guy was serious.
Waga serious.
Waga serious because akisuspect kwanza akiona kama
Kuzani pia inasemekana vile umejoke hivyo, kuna raya nishaisikia zikijoke ati ile raya inakuanga on the spectrum, Salasia.
gani? Oh.
Waga ni kaa iko sawa.
Hayuko sawa?
Yeah, waga ni kuna hata kuna raya ishai ni one.
I think so. I think
Kuna raya ishai ni one kaniambia jo mwafu jo. Hii najua napendaga kuleta ama politician lakini sio ile Salasia. Anza chizi katikati ya show anze vita.
Yeah.
Yeah.
Just kuna time alitoa mzee teke jo.
Vile mimi nilisikia hivyo nikasema sitaki stories za raya.
Akiwa kwa rally. Alikuwa kwa mazishi ama alikuwa wapi?
Zi alikuwa kwa mazishi, alimslap vibaya sana.
Eh.
Ni kama tu alishtuka
Eh.
Yeah, hiyo
aka.
Eh, alafu kuna alafu after that Ni kama zilimuonyesha tena hii raya ni kama hatujamalizana.
raya iko kwa the spectrum.
Ilifunguka tena, security duty imemfuata nyuma.
Akamtoa siaka.
Yeah.
Akuangi sawa. Hata hii ya nini ya, alienda kuleta siasa kwa futa.
Yeah.
Alikuwa ameenda na game.
Ile time ya Gor. Yeah. Yeah, aliguzwa guzwa.
Hiyo si fiti, si fiti.
Ah.
Hiyo ni Harambee Stars, unakuja na nini AFC ya nini?
Oh. Okay.
Ilikuwa ni Harambee Stars hiyo time. Yeah.
Alikuwa ni Harambee Stars you guy.
So na need some, hakuna budget.
Aliguzwa.
Huh?
Budget yao inaendewa sasa.
And then unakuja kudis Rao hizo maeria na umevaa jazi ya as in huo msi hakuagi sawa.
Yeah. So tukitoka hapo.